Fajaa wa shamma kulla wahidin minna. Hapa ndo muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inadhihiri. Habara anasema yule simba hakuja kumkula moja kwa moja Utba bin Abi Lahab, la shamma kulla wajha kulla wahidin minna, alinusa uso wa kila mmoja. Kila mmoja anatembea akiangalia, ni huyu hapana, ni huyu hapana, ni huyu, mpaka lam yajid bughyata, wakati ambao hajapata kitu ambao kwamba anatafuta, wakaannahu yabhathu shay'an, kana kwamba anatafuta kitu maalum ambao ameikosa. Irtafaa, aliinua tu hivi basarahu ila a'la sawmaa, aliinua tu hivi macho yake juu ya ile sehemu ambayo amemweka Utba. Fawathba wathabatan, akaruka ile kuruka mara moja, fahuwa fawqa ra'si Utba, hivi yuko juu ya kichwa ya Utba. Maneno ya mwisho ya kusema Utba alisema qatalani Muhammad wa huwa bimakka wa ana bisham, ameniua Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka na mimi niko Sham. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala jalla wa ala aidan ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqulu jalla sha'nuhu wa 'azuma sultanuhu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fid dini bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhani Allahu wa iyyakum minan nar. Ibadallah, ayyuhal mu'minun, usikum wa usi nafsi ad-da'ifatu bitaqwallahi azza wa jal, faqad faza al-muttaqun haythu wa'adahum Allahu tabaraka wa ta'ala qaila inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba. Wa usikum bimutaba'ati khairil anam nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Jalla wa Ala Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma zimwendee Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam na wale waliomfuata mpaka siku ya Kiyama kwa ihsan, Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie. Ndugu zangu, ni katika Jumaa hii na sehemu hii na siku hii ambayo Allah ameichagua kuiweka kwenye siku ya mawiki iwe ni siku ambayo Waislamu wanakusanyika, ikapatiwa jina ya Jumaa, lianna almuslimuna yajtamiuna fi, kwa sababu Waislamu wanakusanyika ndani yake. Leo katika mkusanyiko huu taka tuzungumzie jambo muhimu sana ambao kwamba inampa Muislamu pepo na inaweza ikamkosesha mwanadamu pepo na ikamuingiza motoni asipoizingatia, kwa sababu ni jambo muhimu sana. Zama tulizokuwa ndani ni zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ila yaumi alqiyama hakuna nabii mwingine mwenye ambao kwamba ataletwa, lianna Allah tabaraka wa taala khatama silsilata almursalina binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ashafunga mtiririko wa manabii kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amesema katika Qur'ani, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si baba yote katika wanaume wenu, Kwa njia ya kwamba amewachukua akawalea, kwamba mkakuwa baba, akakuwa baba yao, ama vile ambavyo wanafanya manasara, kuwa kwa sababu katika imani anatulea na kutuelezea anakuwa ni baba ama ni mlezi wetu, tunamfanya baba mtawa ambao hawezi akaoa ama hawezi akazingatia mambo mengine. La, Uislamu inasema yeye hayuko hivyo, si baba yoyote katika wanaume wenu, la njia ya tabani wala katika njia ya ibada ambayo kwamba wanaitumia anasara na wengineo. Lakini yeye Rasulullah, yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wa khataman nabiyyin, mahallu shahid ni hapa, na mwisho wa mitume, ndio muhuri kabisa imepigwa, hakuna nabii ambaye kwamba anakuja baada yake. La, kwa sababu hakuna nabii anayekuja baada yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia muda wake katika hii dunia kutueleza kwamba yeye na kiyama wameachiliwa wakati mmoja hivi, yeye na kiyama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na kukaribia kiyama ilikuwa ni wakati mmoja, bi'thatu nabii sallallahu alayhi wasallam na isharatul qiyama ila qiyami saa ikaanza kuanzia kwa bi'tha yake sallallahu alayhi wasallam. Jambo ambalo kwamba lina muhimu ambalo nataka tuzingatie Waislamu kwa kusema kwamba yeye ndio mtume wa mwisho, bimaana la mutaba'ata li ahadin ghaira mutaba'ata almutlaqa, hakuna kwa yoyote isipokuwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine kauli yao tunahitaji dalil, wengine kauli yao tunahitaji tabria, watuelezee, lakini ikifika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sam'an wa ta'a. Na katika khutba hii nataka nichukue tu baadhi ya faida za kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni wajib katika wajib ya Muislamu ambao kwamba ameamini na kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni wajib kwake ajue maana yake kalima hii, na ni wajib kwake atekeleze kazi ili hii kalima iweze kumfaa siku ya Kiyama. Katika faida moja ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hakuna manja ya kuepuka moto isipokuwa kwa kumfuata yeye. Kwa hivyo kuokoka kwako wewe akhira na kuepushwa na moto wa Jahannam ni limutabaatika linabiyina sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu amesema kullu ummati yadkhuluna aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahih, umma wangu wote wataingia janna. Akisema umma wake hakusudii kwamba ni Waarabu ama kusudii umma wake ni wale waliomfuata wakati wake peke yake, la, abadan. Umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yote atakayepumua ila qiyami saa katika wanadamu na katika majini, wale ambao wameamrishwa taklifa. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hawa ndio inawahusu amana na utume, na lazima wafuate katika mwenendo ambao kwamba Allah anataka, wasifuate kwenye kutaka kwao wenyewe. Sasa kila umma wangu anaingia janna, Mtume anasema illa man aba, isipokuwa yule aliyekataa. Sema masahaba walishangaa kwa sababu wanajua sifa ya janna na mambo ambayo yanapatikana ndani ya janna. Wakamuuliza, qila man yaba ya Rasulullah, ikasemekana nani atakayeweza kukataa janna ewe mtume wa Allah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi ataingia janna. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye kwamba ataniasi mimi ameikataa. Kwa hivyo kukataa kwako janna na kuepuka kwako na moto ni murtabitatun bitaatika lirasulika sallallahu alaihi wasallam, imeshikanishwa na kufungamanishwa na namna utakavyomtii wewe mtume wako aliyetumwa kwako, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na huruma sana. Katika vitu nyingi ya mafundisho yake alikuwa anachagua uwepesi. Hakuna mahali ambapo mtume amepatiwa kitu isipokuwa amechagua ashalaha wa aisaraha, amechagua ile nyepesi kwa ajili ya umma wake. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akona mawaqi nyingi sana za kuonyesha kwamba yeye anajali umma wake na mambo ambayo anaamrisha ni mambo ambayo binadamu anaweza kuitekeleza bila taklifa, bila kuumia, bila kuona kama analazimishwa ama amewekewa uzito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuridu Allahu an yudhhiba ankum, yuridu Allahu liyutahhirakum, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fi dini min haraj walakin yuridu an yutahhira alaykum. Allah subhanahu wa ta'ala hataki kuwekea uzito hizi masheria, kufuata, kutawadha, kusali, kuamka, si kwa sababu anataka kutuwekea uzito, hapana, ni kwa sababu anataka kututahirisha sisi.
Kalbi yetu na miili yetu. Na moja katika hizo vitu ambazo kwamba itakufanya wewe upate taharatul qalb wa taharatul jism na taharatul baiti wal makan ni vile ambavyo kwamba unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye amekufundisha kwamba katika Uislamu usafi, tahara ya mwili wako na tahara yote ambayo kwamba inazingatiwa ni shatrul iman, ni nusu ya imani. Kwa hivyo abadan haiwezekani mtu anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamfanya kuwa ni qudwa awe katika uchafu wa aina yote, la uchafu wa kikalbi, iwe ni shirk, nifaq, hizi namima na hizi tabia ambazo mtu anaziweka ndani ya kalbi au nje ya kimwili, awe na uchafu ya najasa, awe na uchafu ambao kwamba inamgusa kutokana na kitu kingine, haiwi isipokuwa kwa sababu yeye mwenyewe amejiletea, ima kwa kuepuka mafundisho ya Mtume au kwa kufuata nusunusu. Lakini anayemfuata kamilifu, Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia huyo mja mambo mazuri na mambo ya khair, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake kutoa bishara. Yeye ni mwonyaji na ni mbashiri, anaonya na anatoa bishara. Katika bishara ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia inapatikana, lakini kwa kumfuata mtume wake peke yake ni mahabbatullah, wewe kupendwa na Allah. Hauwezi ukapata mahaba ya Allah kama vile hauwezi ukapata pepo ya Allah isipokuwa kwa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walizaam, kuna watu walidai kitambo sana zamani, Mayahudi na Manasara, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu kauli yao, wanasema waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu. Walisema Mayahudi na Manasara, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Allah akamweleza mtume wake waulize, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, kama nyinyi ni vipenzi na ni watoto wake, basi kwa nini anawaadhibu kwa madhambi zenu zile ambazo mnafanya? Vipenzi hawaadhibiwi, huwa wanasamewa kwa sababu ni kipenzi. Huu ni mtoto mpendwa, hawezi akaadhibiwa. Mbona nyinyi mnaadhibiwa? Allah subhanahu wa ta'ala anaambia, bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni viumbe tu katika wale ambao Allah amewaumba na ameumba viumbe wengi. Hii martaba mnajipatia ya vipenzi haipatwi isipokuwa na masharti. Allah akaitaja katika suratu Ali Imran, sharti ya wewe kupata mahabbatullah ni kufuata Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama nyinyi mnampenda Allah nifuateni, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mahaba yenu yatathibitika kwamba nyinyi mnampenda Allah. Na kila mtu akiulizwa katika wanadamu, awe Muislamu au asiye Muislamu, unampenda Mwenyezi Mungu? Atakwambia ndiyo, mimi nampenda. Lakini thibitisha unampenda vipi? Lazima mimi namfuata mtume wake. Hiyo ndio sharti ya kwanza, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Si katika ibadati peke yake, kila kitu ambapo kwamba unaishi nayo katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha namna ya kulala, namna ya kutembea, namna ya kuingia hata kwenye msala, namna ambayo kwamba utaishi na familia yako, namna utaishi kazini. Amana hizi zote ni ujifundishe kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni faida mbili ambazo kwamba unapata kwa kumfuata mtume huyu. Faida ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia nusra. Nusra yako utaipata hapa duniani na akhira, kadri ya yule ambao kwamba wewe unamfuata mtume na kadri ambayo kwamba unashikamana na sunna yake, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Na ameitaja katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwamba wakati wake mtume na baada yake, akiwaeleza wale walikuwa wanampinga. Man kana yadhun, katika suratul Hajj Allah anasema man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah, yule mtu ambaye kwamba anadhani kuwa Allah hawezi akamnusuru mtume wake hapa duniani na akhira, falyamdud bisababin ila samai thumma liyaqta, basi na afunge kitanzi kwa sehemu ya juu sana na haikate. Thumma liyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghid, kisha angalie kama hasira yake itaondoka na ile hila ambayo kwamba anafanya. Kwa hivyo kando na hila zote, Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi mtume wake nusra na akaambia inna kafainaka almustahziin, sisi tunakutosha na wale ambao kwamba wanakufanyia mzaha. Mizaha zote iliyofanywa wakati wake haikumdhuru, fama baluka bima yati baada, nini itamfanya yale ambayo kwamba yanakuja baada yake? Madhara ambayo kwamba mtume ameyapata akiwa hai, yale ambayo kwamba yanakuja akiwa baada ya kuondoka haiwezi kumdhuru kwa kitu.
Kwa sababu amevumilia makubwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akamsifu ndani ya Qur'an na akaambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia nzuri. Si mambo machache amevumilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wapatia baadhi minha, kwa sababu mtume alikuwa ni mzuri kwetu kwa mambo ya dini, mambo ya imani, na alikuwa ni mzuri kwetu kwa mambo ya dunia, mpaka anatuachia mutlaqan, fanyeni antum a'lamu bi umuri dunyakum. Alikuwa anaacha nyinyi mnajua mambo ya dunia yenu, ikifika mambo ya dini nyinyi mfuateni ambao kwamba nawaeleza. Lakini kuna watu walikuwa wamempinga hata wakati wa zama zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanadidu Quraish, wale ambao kwamba walikuwa ni wakubwa na viongozi katika Makuraish, walikuwa wameshapanga kwamba ni njama, kila mtu akona siku yake ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasbiru ala adhahum, na Mtume anavumilia maudhi yao, hali ya kuwa anawaita wao kuingia janna, wao wanaendelea kumuudhi. Basi katika maudhi ambayo kwamba ilipita mipaka na ikasajiliwa kwenye tarehe ni maudhi ya mmoja katika watoto wa Abu Talib ambaye ni baba yake mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni cousin brother wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha binti yake Zainab Ali, Zainab radhiyallahu anha, kabla ya Uislamu, kabla ya nubuwa. Yeye ambaye kwamba ni mtoto wa Abi Talib alikuwa anaitwa Utba waqila Utaiba. Ameandika tarikhi Ibn Kathir katika siyar, katika Bidaya wa Nihaya min tariqati Ishaq ibn Asakir, akieleza habari kwamba tajahaza Abi Talib wa ma'ahu ibnuhu Utba wa qila Utaiba ila Sham. Walikuwa wamejipanga safari wanaenda Sham, lakini safari yao hii walikuwa watu watatu wanne. Habari akasema fatajahaztu ma'ahuma, nikajipanga pamoja nao wakiwa wawili, nikaambia hata mimi nataka niende Sham. Akasema sawa, ukitaka tutaenda. Lakini yule mtoto wa Abu Talib akaambia, wallahi la adhhabanna ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala udhiyannahu fi rabbih, na nitamuudhi kabla ya kusafiri. Anasikia uchungu kuondoka kabla ya kumsafiri Mtume, ni kana kwamba kuna kitu kubwa sana atakosa, lakini hauwezi ukajua Allah subhanahu wa ta'ala anavyopanga maqadirul khalq na vile ambavyo kwamba maisha ya mtu imepangwa. Hatfi yake ilikuwa inamvuta tu, akasema nitaenda na nitamuudhi tena, nitamuudhi yeye na nitamuudhi kwa Mola wake. Alipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwanza akaambia, nimetalaqtu ibnatak, nimemwacha binti yako abadan, sitaki tena. Umekataa mambo ya Lati na Uzza, na mimi sitaki binti yako. Akatukana Mungu wake ambao kwamba anamwabudu jalla waala, kisha faltafata ala wajhi, akamtemea mate. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amenyamaza muda wote, isipokuwa baada ya kufika adha muntaha, imefika mwisho, akasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik. Bas, ndio maneno peke yake Mtume alimjibu Utba mtoto wa ammi yake Abu Talib. Lakini kando hapo kulikuwa na Abu mtoto wa Abu Lahab. Utba ni mtoto wa Abu Lahab. Abu Talib alikuwa pale amesikia maneno yale, akasema wallahi ma amanu alayka duaa. Anajua kwamba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Rasulullah, hata kama yeye alimwamini, na anajua anna li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jahan adhiman inda Allah, na anajua Mtume ana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakati amemwambia maneno hayo, akaambia hii maneno tu itakupata. Amekuambia hivi, basi mimi sikuaminishi kabisa na haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia. Aliondoka Utba akarudi kwa baba yake Abu Lahab, akamwambia nimeenda nikamuudhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimemuudhi, nimetaliki binti yake, sasa niko sawa. Lakini Abu Lahab hakutulia, amemuuliza wa madha qala lak, na amekwambia nini? Kaambia qala li, yeye ameniambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ewe Mwenyezi Mungu msalitishie mbwa miongoni mwa mbwa zako. Bas, hakuna kauli nyingine. Fawajama laha Abu Lahab. Abu Lahab ndo kabisa yeye uso wake ikaanza kukunjika, kama amekwambia hivyo, wallahi ma amanu laka duaa. Anaambia tena maneno ile ile tu ya Abu Talib, innahum mushrikun lakinnahum ya'rifuna tamama al-ma'rifa anna li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam jahan adhiman inda Allah wa annahu mustajabu da'wa. Wanajua huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam akona cheo mbele ya Allah, hata kama wanampinga, wanajua yule Mungu ambaye huyu anamuomba Ni Mungu ambaye anajibu maombi na anasikia ile kitu ambayo kwamba nabii wake anamuitisha, na wameshuhudia na wameona hayo imefanyika mbele ya macho yao, wakati ambao kwamba mwezi imepasuka, iqtarabat saatu wanshaqa alqamar, lakini bado walikengeuka wakasema sahir, wakamuita mchawi, wakasema majnun. Kwa hivyo walikuwa wanajua akisema maneno ni makali na inaweza ikampata mtu. Abu Lahab amepanga safari yake, wakienda wakafika sehemu katikati ya safari ambao kwamba ni baina Sham wal Makka, kwa sababu wakati huo bado hawajasafiri, mtume yako Makka bado. Wakifika katika ardhi miongoni mwa ardhi ambazo iko katika ardhi ya Sham na ni nje ya Makka, wakakaa wakasema tupumzike hapa ili tufike huko wakati ambao kwamba si tumechoka sana, mambo yote yametulia na mji imetulia. Wakakaa, lakini wakati wa giza wakamkuta rahib, ardhi inaitwa Shurata. Rahib ni mmoja katika wale watu wa Wayahudi, alikuwa anaishi katika ile ardhi, aliwajua Waarabu kwa kuwaona tu. Kaambia, ya maashara al-arab, enyi kundi la Waarabu, ma anzalakum hadhihi diyar, nini imewateremsha nyinyi katika hii ardhi? Fa wallahi, mimi nawaapia, innal usuda tasrahu fiha kama tasrahu alghanam, hapa simba zinatembea kama vile mnavyoona huko kwenu mbuzi na kondoo huwa zinatembea, ndo simba zinatembea. Abu Lahab kitu ya kwanza amekumbuka ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewarudia watu akawaambia, antum taarifuna haqi alaikum, mnajua haki yangu juu yenu nyinyi na mnajua manzila yangu na nafasi yangu, wa kibara sinni, uridu an tajma'u mata'akum, zikusanyeni nyinyi yote hizi mifugo yenu, ni misafara yenu, vitu yote ambayo mmebeba kwa ajili ya misafara zikusanyeni mahali moja, wafrishu libni alaiha, kisha mtandikieni mtoto wangu juu alale hapo juu ili asiweze kupatikana, maana mmesikia hii ardhi yenyewe na simba, na mnakumbuka Muhammad kule Maka amemwombea huyu dua, sitaki mpate, nataka huyu Mwenyezi Mungu amuhifadhi na haya maneno ili asiweze kumpata kabisa, mtangilikieni muwekee hapo hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashakadiria, na kila kitu Allah akikadiria ni yenye kupita, na hii yote ni kwa sababu ya kuonyesha watu ibra na kuonyesha watu mawaidha. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Thumma usikum bimutaba'ati khairil anam wa bifahmi salafi hadhihi al-ummati al-ashraf. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala qad ikhtara nabiyuna sallallahu alayhi wasallam wa arsalahu lana rahmatan wa muhadiyan wa mubashiran wa mundhiran, fa'alaykum bimutaba'atihi wa ta'atihi tanalu ridha rabbikum watajtanibu sakhtahu ila aljanna watajtanibu sakhtahu ila al-abad. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujihusia na wahusia kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio njia ya kujiepusha makasiriko ya Allah na kupata rehema yake. Baada ya Abu Lahab kufanya yale aliyokuwa anayafanya akifikiria anamkinga mtoto wake, ilipata yale ambayo kwamba anayafanya ni chochote, haina chochote kwa yale ambayo kwamba yamepangwa yaje kumpata. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemwandalia mufajaatan lam yatajahaz laha, yeye alikuwa ameandaliwa kitu ya kumshtua ambao hata angefanya vipi angejikinga nayo. Kitaman habari anaelezea wakati ambao kwamba tumefika na Abu Lahab ametuambia mambo hayo, fa ata'nah, tulimtii sisi wote, tukamkusanyia tukamwekea anavyotaka. Fadhahaba kullu wahidin ila manami, akaenda wa kila mtu sehemu ambayo kwamba analala na akaanza kulala sasa, kuingia kwenye usingizi. Wa arkha lailu astara, usiku ikaanza kuachilia sitra zake. Wa arkha dhalam, na usiku sasa giza ikaanza kuingia vizuri. Fa idha bizairi al-asd, sasa watu wanaanza kusikia sauti ya simba. Simba inasikika kwa maili ya mbali, si karibu, lakini ikiwa karibu utaisikia sasa kwa zaidi. Zairu al-asd ilikuwa inasikika karibu sana. Fal asadu yazaru qurba minhum Fakullu wahidin badaa yartajif, kila mtu anatetemeka, kuna mtu anaongea. Tajadmadat alkalimatu fil afwa, maneno yameanza kuwa donge yakakauka ndani ya mdomo, hauwezi ongea kwa sababu ikiwa karibu sauti peke yake inakutisha. Fajaa al-asd watamla'u sufratahu adh-dhahabiyyatu fi dhalam, akitembea simba yenyewe ni mkubwa, alafu inatoka ile ngozi yake, manyoya yake ya kidhahabu inaonekana kwa giza. Fajaa washamma kulla wahidin minna. Hapa ndo muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inadhihiri. Habari anasema yule simba hakuja kumkula moja kwa moja Utba bin Abi Lahab, la shamma kulla wajha kulla wahidin minna, alinusa uso wa kila mmoja. Kila mmoja anatembea akiangalia, ni huyu hapana, ni huyu hapana, ni huyu, mpaka lam yajid bughyata, wakati ambao hajapata kitu ambao kwamba anatafuta, wakaannahu yabhathu shay'an, kana kwamba anatafuta kitu maalum ambao ameikosa. Irtafaa, aliinua tu hivi basarahu ila a'la suma, aliinua tu hivi macho yake juu ya ile sehemu ambao amemweka Utba. Fawatba wathabatan, akaruka ile kuruka mara moja, fahuwa fawqa ra'si Utba, hivi yuko juu ya kichwa ya Utba. Maneno ya mwisho ya kusema Utba alisema qatalani Muhammad wa huwa bimakka wa ana bisham, ameniua Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka na mimi niko Sham. Hii ni ru'b ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kila mwenye kumfuata mtume pia akapatiwa ru'b hiyo hiyo, kwamba yeye anaogopewa na adui masirata shahr, umbali wa kilomita ambao kwamba mtu anatembea mwezi mzima, adui akiwa huko anasikia hofu. Na ndio ila al'an wamepata atba'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanaogopewa kwa sababu ya kumfuata huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah akawasifu kwamba ni ashidda shiddau ala al-kufari ruhamau bainahum, ndio sifa ya kumfuata Utba. Kelele zake hazikumsaidia wala kumnusuru. Simba ilimpasua uso kwa sababu sehemu ambayo kwamba alitema haikuwa kwenye mguu wala kwenye mkono. Alipomtemea kwenye uso, pia uso wake ndio ilianziwa na simba ikapasuliwa sehemu mbili. Na Allah subhanahu wa ta'ala alishamwekea mtume wake ahadi na akaambia, inna kafainaka almustahziin, sisi tutakutosha na wale watu ambao kwamba wanakuja kufanya mzaha. Kazi yako wewe ni nini? Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, bas wewe fikisha yale ambayo kwamba umepatiwa kutoka kwa Mola wako. Na watu nyinyi kazi yenu ni kufuata, na hakuna mwingine ambaye kwamba mnafaa kumfanya role model ama mtu ambaye kwamba yuko mbele mnamwangalia na kumtizama isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyosema mwanzo wa khutba si ngumu, ni amechagua maisha nyepesi kwa sababu ya umma wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maisha yote, kwa hivyo hauna udhuru. Amepitia maisha ya umaskini, amekuwa yatima, amekuwa hakuna mtu ambaye kwamba anamlea. Mtume amechunga mbuzi ya watu wa Maka, amepitia maisha ya chini. Mtume amepitia maisha ya wastani, maisha ya katikati, amefanya biashara, ameenda mpaka Sham, amerudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maisha ya juu, amekuwa mfalme, amekuwa anaongoza kabila ya Waarab, wakirudi wanatafuta rai kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi maisha yote. Kwa hivyo hakuna udhuru ya kusema siwezi nikafuata kwa sababu maisha ya zamani na ya sasa si sawa, itakuwa ngumu kumfuata vizuri, sijui ile ni mbona inawezekana kufuata hao wasanii na watu wanafuata na wananyoa nywele kama wao, hivyo hivyo tu ndio kumfuata. Si lazima kuwe perfect, lakini ukipata kitu ambapo kwamba umefundishwa ni mafundisho ya Mtume, fanya, utapata ajira, hautadhurika, na unajikaribisha kwa janna, unajikaribisha kwa shafaa, unajikaribisha kwa sehemu ambayo kwamba ni aminan mutmainnan, na ni kwa ajili ya nafsi yako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, mwenye kufanya mema ni kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kuasi alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio amekufundisha Mwenyezi Mungu na akufundisha Mola wako. Kwa hivyo ibadallah, katika mambo ambayo kwamba ni ya muhimu sana na imewachwa ni watu kuitwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio pointi ya mwisho kumalizia nayo hotuba yangu, kulingania kando na sisi kufanya. Alhamdulillah, kuna wale ambao wanajitahidi kufanya sunna, kulingania pia kuelezea. Ukijua hii ni sunna, ukimwambia mtu usimwambie tu kana kwamba hii ni mambo ya kawaida, hii ni mambo mzuri, fanya. Ni sunna, utapata thawabu, inaongeza zaidi na kufanya kwako sunna na kueneza kwako. Allah subhanahu wa ta'ala amekuahidi Kupitia maneno ya Mtume, nadhara Allahu wajha mri'in sami'a minni wa ablagha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea dua, au kama qala alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu afanye nyeupe na afanye na nuru sura ya uso wa mtu ambaye kwamba atasikia kutoka kwetu maneno akayahifadhi na akayafikisha vizuri kwa amana. Kwa hivyo mtabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam ni amru muhimu, na mwisho wake ni kujiepusha na kinyume. Kinyume wake ni bid'a, uzushi yote, kila aina ya uzushi ujiepushe nayo, utapata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa nafasi ya kunywa kwenye haudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Kauthar. Hautakunywa kama wewe ni mubtadi ama mtu mwenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mafundisho, fanya mambo yote unayotaka kwa dunia, zua, tutengenezeni gari ambazo zinafly. Wazazi wanatoa pesa nyingi kupeleka watoto shule mpaka mnasoma university, mbona amtoi vitu mkafanya mambo ambayo kwamba kwa dunia tukaona kweli hii ni innovation mzuri sana imefanyika kutokana na Muislamu aliyesoma. Mwachane na dini vile iko, ittabi'u wala tabtadi'u. Dunia free, tengenezeni gari zina fly, tengenezeni hospitali ambayo mtu anaweza katibiwa bila kupasuliwa wala kufanywa kitu yote. Alhamdulillah, ni neema, lakini dini fuata vile iko, na ndio njia pekee yake ya usalama. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikati musabbihatu biqudusihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna insihi wa jinni faqala tabaraka wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa jami'i ashabi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ihdina ila siratika al-mustaqim. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama. Allahumma ighfir liman hadara hadhihi al-jum'ata wa liwalidayhi وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. اللهم اغفر لأهل سيولو يا رب العالمين. اللهم اهد شبابهم إلى صراط المستقيم. اللهم افتح أرزاقهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.